Kwa viongozi. Vipi salama vipi? Ah, baba anajiandaa kuondoka, pressure kubwa. Sikusema wakati ule, leo inabidi niiseme. Wakati tunaendelea kuongea, hatujamaliza hata dakika moja, na viongozi wengine wa serikali, wa mpira, wa usalama, polisi na viongozi wengine waliokuwepo walikuwa wamekaa wengine kwenye viti vyao, wengine wamesimama. Unajua mambo ya half time yalivyo katika mpira. Ghafla, bila kutarajia, wala sikujua imetokea wapi. Tena narudia, mbele ya viongozi na wageni wengi kama si wote walishuhudia hilo jambo. Rais wa TFF kwa ukali kabisa na kwa makelele mengi akawa ananifuata, wewe toka hapo, ondoka hapo. Kwa naongea na mkuu wa mkoa. Sikuwa nataka baada ya kusomwa kwa hukumu ile niseme lolote, wala si kawaida yangu, lakini kwa kuwa hukumu ile ilikuwa na mambo mengi ya kuchafua jina langu, ya kuharibu reputation na image yangu, lakini ya kuififisha brand yangu ambayo nimeijenga kwa jasho jingi na kwa miaka mingi, nikaona sina budi nije kwa wananchi kupitia wanahabari kutoa ufafanuzi wa exactly nini, kumwomba radhi Rais wa TFF Wallace Karia kwa kile kilichotokea. Lakini baada ya hapo ndio ikapita ya kupita mpaka hukumu ilipotolewa. Kwanza nieleze exactly nini kilitokea ambacho nilikuwa nimekifumba wakati ule kwa nia tu ya kumaliza jambo lile kiungwana, lakini na kwa nia ya kujishusha ili mambo yamalizike katika hali ya kiungwana. Nilikuwepo mpirani kwenye mechi ile ya fainali, wote mnajua tulitangulia kufungwa goli na Coastal Union first half, na nilikuwa nimekaa.
Naam, huyo ni msemaji na mhamasishaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara akizungumza na waandishi wa habari. Na sasa mkutano huo bado unaendelea katika hoteli ya Serena ambapo Haji Manara anazungumzia adhabu yake aliyopewa na kamati ya shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF, kamati ya maadili ambayo imempa adhabu. Haji Manara alipewa adhabu lakini pia na kifungo cha muda wa miaka 2 kujihusisha na masuala yote ya kimichezo ndani na nje ya nchi, lakini pia alipewa faini ya shilingi milioni 20 za Kitanzania. Kwa hiyo anazungumzia sasa kwa namna ambavyo kamati hiyo imetenda na imetekeleza yale ambayo kwake yeye anaona kama vile sio sawa, lakini kubwa zaidi yeye amekuwa akimhusisha ambaye ndio mgomvi wake kusema kweli, ambaye ni rais wa shirikisho la mpira nchini Tanzania Wallace Karia, ambapo swala hili lilitokea pale mkoani Arusha ambapo alikutana timu ya Yanga Afrika pamoja na Coastal Union wagosi wa Kaya ambapo walicheza katika kombe ile ilikuwa finali katika kombe la Azam Sports Federation Cup, ambapo hata hivyo Yanga iliibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalty. Kisa hicho kilitokea huko mkoani Arusha ambapo walirushiana maneno. Kuna video ambayo tulikusha kukuwekea hapo, unaweza ukaitafuta katika hii media hapa hapa, ikimuonesha mkuu wa shirikisho hilo la mpira hapa nchini Tanzania Wallace Karia akirushiana maneno na bwana Haji Manara. Kwa hivyo kamati ya nidhamu ya maadili iliweza kumuita Haji Manara na kuweza kumwandikia barua ya kufungua mashtaka rasmi, na baadaye imekaa tumeona Manara pia alizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Sasa baadaye baada ya hapo kamati imetoa maamuzi yake ambayo imeweza kuyafikia. Mmoja wa maamuzi ni pamoja na kumfungia Haji Manara Kwa muda wa miaka 2, lakini pia kumtoza faini ya shilingi milioni 20. Sasa Manara amezungumza mambo mengi sana, siwezi kuyamaliza yote, lakini nafikiri umesikiliza tu kidogo kile ambacho amekizungumzia. Moja kati ya mambo amezungumzia ni kwamba yeye alikaa kimya, hakusema chochote, lakini pia sio mara ya kwanza rais huyu wa shirikisho la mpira nchini Tanzania Wallace Karia kuendelea kumdhalilisha Haji Manara. Hayo ni maneno yake mwenyewe alivyozungumza katika mkutano huu na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam. Lakini pia amezungumza kwamba yeye alitoka kwake mpaka kwa nyumbani kwa Rais Karia na kuweza kumuomba radhi bila kujali nani alimkosea mwenzie, lakini kwa jinsi anavyoeleza mwenyewe inaonekana wazi yeye alikosewa, kwa yeye anavyosema kwamba alikosewa na Wallace Karia, japo sasa hatujaweza kupata upande wa pili, taarifa za upande wa pili, kwa maana kwamba kumsikiliza Wallace Karia naye anazungumziaje. Lakini pamoja na hayo, kamati ya maadili na nidhamu ndio imeshafanya maamuzi hayo, kwa hivyo pia iliweka siku 21 kwa Haji Manara kuweza kukata rufaa. Lakini pia tuko hapa kuendelea kukuletea taarifa hizo ambazo kwa sasa ndo taarifa ambazo zinashtua sana katika mpira wetu wa miguu hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo Manara yuko hapa na anaendelea kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Amezungumza vitu vingi msemaji huyu wa klabu ya Yanga, mhamasishaji pia klabu hii ya Yanga, kwamba moja kati ya vitu ambavyo amezungumza pia ni kwamba yeye amezalilishwa sana na bwana rais wa shirikisho la mpira nchini Tanzania Wallace Karia. Lakini pia bado hajagusia kama atakata rufaa ama namna gani, lakini kwa kifupi tu bado siku hazijaisha za yeye kuweza kukata rufaa na kwenda katika sehemu zingine. Lakini pia hata klabu yake wametoa tamko na wao kwamba wako pamoja katika jitihada kumuunga mkono katika jitihada zake zote za kudai haki yake. Lakini pia wazee wa Yanga nao hawakubaki nyuma katika hili, na wao pia walieleza wazi kwamba wao wako pamoja pia, wanamsapoti Bwana Haji Manara kudai haki zake ambazo anaona hakutendewa sawia kama na watu wengine. Lakini ukirudi nyuma unaweza kugundua kwamba shirikisho la mpira miguu Tanzania limekuwa likiwafungia watu mbalimbali kutokana na makosa mbalimbali ambayo yametokea, lakini jambo la msingi ni kuhoji tu vile vifungu ambavyo vinatumika kuwafungia watu hawa, kwani mtu anaweza kufanya kosa hilo hilo lakini inakuwa adhabu mbili tofauti. Okay, lakini hayo ni maneno ya watu ambao wanajaribu kuhoji kwa kile ambacho kinatokea. Lakini kwa sasa ni hayo tu. Bwana Haji Manara ameweza kuzungumza, anaendelea kuzungumza na waandishi wa habari mpaka sasa. Kwa sasa sisi kama Real Media hatuna cha ziada, tukutakie siku njema, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo. Lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tutumie jina la Real Media underscore online, Twitter tunatumia jina la @RealTV, pamoja na Facebook tunatumia jina la Real Media. Lakini unaweza ukanifollow mimi binafsi kwa jina langu Elisha Pius Yohana, napatikana kule na nitaona ujumbe wako kama utaweza kujaribu kucomment. Kwa sasa bye bye, tukutane katika taarifa zingine.